Mpenzi msikilizaji, leo tunaelezea jinsi gani ya kupanda mche wa mgomba ambao almaarufu unajulikana kama ndizi marindi. Mpenzi msikilizaji, lakini kabla sijakuelezea aina hii ya mgomba huu na mavuno yake na jinsi gani unavyosaidia watu katika njaa, ungefanya jambo la kiungwana kama ni mara yako ya kwanza, mpenzi msikilizaji, unaweza ukafanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli zetu, ili pindi unapokuwa umeungana na sisi na kusubscribe chaneli zetu uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu kati bado vipya kabisa. Wewe unakuwa wa kwanza kuvinyaka na hatimaye utajisikia sana burudani na hakika hautajutia bando lako. Mpenzi msikilizaji, ndizi hii aina hii ya mgomba huu, huu mgomba kwanza ni mgomba ambao una ndizi kubwa sana na ndizi yake hutoka ikiwa imekomaa na pia hauna madhara yoyote endapo ukiuchanganya na mahindi. Hivyo katika shamba lako unaweza ukavuna mara mbili, ukavuna mahindi na pia ukaendelea kukuza mgomba wako, na baadaye hatimaye ukaja ukavuna tena ndizi. Na hatimaye hapo hapo pia unaweza baada ya kuvuna mahindi unaweza ukapanda tena chini viazi. Mpenzi msikilizaji, mgomba huu ni mgomba ambao unachimba shimo linafika karibu na kiuno, yaani kupita magoti kidogo urefu, au kutokana na ardhi ambayo uko nayo unaweza ukachimba hadi kiunoni. Lakini kwa ardhi kama hii unaweza ukachimba hadi kwenye magoti au juu kidogo. Lakini mpenzi msikilizaji, mgomba huu utakapokuwa umeupanda ni mgomba ambao hauhitaji maji kwa wingi, lakini pia unamea na kuwa mzuri na ndizi yake inatoka ikiwa imekomaa. Mpenzi msikilizaji, ndizi hii ya marindi sifa yake kwanza, mgomba wake au ndizi yake inakuwa ni kubwa, unaweza ukasimama ukaisimamisha ikafika kiunoni urefu. Na ndizi hii huwa inazaa ndizi zikiwa ni kubwa zimekomaa na ni nzuri kwa kupika hata na nyama, na pia unaweza ukazipika hata hivyo hivyo na ukanywa na chai, na pia unaweza ukaifanya kama chakula kwa wakati mwingine. Ndizi hii mpenzi msikilizaji ni ndizi ambayo huwa inastahimilivu sana ukame na inaendana na hali halisi ya ardhi, kwa sababu mgomba huu utakapokuwa umeupanda na ukauhudumia vizuri, ukawa unaufuatilia vizuri na kuukatia majani, basi ni mgomba ambao unaenda kwa kasi sana na hatimaye unakuletea mavuno mazuri na ukavuna ndizi ambaye ni nzuri kabisa. Mgomba huu aina hii mara nyingi sana hupandwa katika sehemu ambazo huwa zinakaa kama za mbuga mbuga. Na mgomba huu ukiupanda sehemu kama hiyo huwa unastawi na unakuwa mrefu na unazaa mtoto mkubwa sana. Mpenzi msikilizaji, tunakuelezea aina hizi za migomba hii ili utakapokuwa unatufuatilia tutakuelekeza namna gani ya kuweza kupata mbegu na jinsi gani ya kuweza kuipanda ili iweze kukusaidia katika mavuno mazuri na ukaenjoy na familia yako. Mpenzi msikilizaji, aina hizi za ndizi hizi zinapatikana sehemu moja ambayo inaitwa Kiru, ambapo hapo mbegu hii ni nyingi sana na hatimaye watu wengi wamekuwa wakiitegemea katika mavuno. Mpenzi msikilizaji, kama unahitaji mbegu kama hii, basi endelea kufuatilia chaneli zetu na uendelee kuwa wa kwanza kusubscribe ili uweze kuwa na sisi karibu, na hatimaye tutapeana mawasiliano ukihitaji, na unaweza ukapata ndizi hii na ikakusaidia katika mavuno mazuri. Mpenzi msikilizaji, mbali na haya mavuno ya ndizi, pia tuna ardhi nzuri ambayo ukiangalia rutuba yake unaweza ukaifanya ikakusaidia mambo mengi sana katika mavuno. Ardhi hii ni nzuri ambayo unaipata na ukiamua kupanda chochote ambacho unakihitaji, basi kinaweza kukufanya ukapata mavuno mazuri na ukaenjoy katika familia na ukasaidia familia yako. Lakini pia mpenzi msikilizaji, pia ndizi hizi ukizihitaji unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0683 10 25 30. Ukiwasiliana na sisi kupitia namba hizi, basi utaupata mgomba huu na utapata mbegu yake ikiwa safi, na unaweza ukaenda kupanda mahali popote ambapo unahisi wewe itakusaidia. Kama una shamba lako, basi ukapata mazao mazuri na ukapata vizuri kabisa, ukapata mavuno na ukawa hupati shida tena ya njaa. Mpenzi msikilizaji, ndizi inasaidia na ndizi imeokoa watu wengi sana katika njaa.
Na mgomba huu mbali tu na kusaidia katika njaa, lakini pia unaweza ukapata fedha kupitia mgomba huu, maana ni mgomba.